Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Ehe, ya mjini unayajua. Picha linaanza ndani ya Rais wa Tandale, limekutana na kundi linaitwa Freemason. Wewe uogopi? Wewe ukisikia Freemason unawaza nini? Nipo naye hapa CEO wa Freemason na wajumbe wake wa chama cha Freemason. Hivi kwa nini Freemason?
Ile jina tulipewa na mtu mmoja anaitwa Chiba.
Ehe.
Si kila shughuli tunavaa, tunapendeza, tunajiamini. Yaani tunaamsha kila shughuli. Umetualika ndo kabisa tunavuruga. Kama ulivyotuona hapa. Kwa hiyo hii jina tulipewa na mtu mmoja anaitwa Chiba, nyinyi ni Freemason. Kwa sababu mambo yetu yako red made.
Wewe ni kama nani? Jitambulishe, Watanzania wanataka kukuona live kabisa, maana umewashtua. Freemason, Freemason.
Mimi ni mkurugenzi wa Freemason, CEO. Mimi ndo mtendaji wa mambo yote na nyumba yetu ndo nyumba ya mambo yote.
We
Inaitwa nyumba kubwa, nyumba yetu.
nyumba kubwa hivi inakuwa na nini na nini, ukiachana na makochi na milango, mfano hata miwili.
Mambo mengi. Mfano, sisi tuna umoja. Umoja wetu, kama mtu ana mipango, tunapeana mipango, tunastiriana, tunapendana, tunaishi vizuri kwa amani na upendo. Yaani hiyo ndo maana tukita nyumba kubwa, kwamba jungu kuu halikosi.
Ashura, kama sijakosea,
Ndio
Ndo mimi.
mjumbe wa chama cha Freemason.
Yaani ndo kila kitu mimi.
Mara ya kwanza mwenyekiti anakuambia na wewe utakuwa mjumbe wangu kwenye chama changu cha Freemason. Hivi ulitamani yani iweje hiyo Freemason?
Kwa upande wangu Freemason kwa sababu imeanza muda mrefu tokea tuko wasichana mpaka hapa tulipofikia. Umeelewa? Tunachoshukuru kwamba mpaka hapa tulipofikia. Siwezi nikafurahia sana kwa maana kila siku zinavyozidi kwenda na umri unaenda, kwa maana kila tunavyokuwa na kifo tunakisogelea. Lakini tunajisikia furaha kwa maana tunaishi kwa amani na upendo. Kwenye kukosoana tunakosoana, kwenye kukana sawa tunawekana sawa. Yaani tuko hivyo tunasikilizana familia.
Kuna yule mtu anakaa huko anasema yani natamani siku moja mwenyekiti agombane na wale wajumbe wake wa Freemason. Mimi roho yangu hapa baridi. Neno moja kwa huyo fisadi hasidi nari aliyokuwa huko anakutazama wewe kwa jicho la usda. Mwenyekiti, chama cha Freemason kivunjike. Naanza kwanza na Bi Nuru White, alafu narudi moja moja, unaambia mna neno gani kwa huyo anayeombea mabaya? Jamani, Freemason wamezidi. Wanabaruza mpaka nabaruza tena. Natamani mwenyekiti na wale wagombane. Nuru
Mi kwa upande wangu huyo mtu kama yupo, yani atasubiri sana, maana mpaka tulipofikia hapa kugombana sio rahisi. Hata vineno gani uviweke sio rahisi yani. Yani atulie tu, maana kwa umri huu tuliofikia sasa hivi, kwa mfano hivi tumesikia kijineno mara mtu kaongea nini, hatukulupuki siku hizi, tumekuwa watu wazima, tunaitana, ndugu yangu, bwana, nimesikia hivi, nimesikia hivi, labda mimi ndugu yangu kweli nimeongea, lakini sikuongea kwa ubaya, nimeongea hivi na hivi. Basi mambo yanaendelea. Utoto utoto hauna nafasi kwenye Freemason hivyo.
Ashura, wape neno, usiogope kama mbaya yako, ila tu usimtaje jina, usiogope wewe, waambie wanaotamani yani Freemason yani isambaratike. Neno moja kwao.
Mimi sio mwongeaji sana. Kikubwa siwezi kwa maana kuna kauli unaweza ukaongea afu ukakuta unapata mitihani. Kikubwa tu tuache vitu vya utoto utoto, umeelewa? Tuwe watu wazima. Yaani maneno maneno yasiyo na nafasi. Hivyo.
Mwenyekiti, upo ready made. Mimi nakuwakubali, unajiamini. Yani una T3 alafu uende Uturuki uende Mloganzila. Hivi kwa nini wakati wenzako wanaenda Uturuki?
kwanza la kuna Uturuki sina.
Ela hauna kwanza.
Ila kwanza na mume wangu bila ananioa sijawa hivi. Nilikuwa naitwa Siaba, hata sijui kuvaa. Kwa hiyo kadri anavyonihudumia anazidi kuninenepa. Na mwenyewe ananipenda. Ndo kwanza leo ananiambia nimependeza. Kana kwa siku ya kwanza ninayekuona. Kwa mimi ndicho wa hilo. Kwa hiyo kama kuna mbaya, kama kuna fisadi anagombanisha Freemason. Kwa hapo tupofikia kanoa. Yaani haitowezekana. Yaani tende wapi? Ni watu ambao tunakaa, tunasikilizana, tunaambizana. Kugombana tunagombana na tunawekana sawa. Shaba njoo, Nuru njoo, Ashura njoo, Rahma njoo, Afia njoo.
Hapa hivi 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 hivi, yani ipo hivi. Kwa sababu tulipotoka ni mbali, yani tangu wazee wetu wanatujua mpaka tulipofikia, tangu tuko wasichana ninavyokuambia.
Kweli.
Hatuna maziwa, yani tuko hivi mpaka tuko hivi.
Okay.
Wewe uogopi?
Naogopa kweli.
Ozimi.
Nazimia paa.
Mkurugenzi ishamaliza. Sio shida zangu.
Katika T tatu, ukiachana na titi, tumbo mama na kile kingine, kipi ambacho unasema yani?
Mama yako mimi. Si nini?
Kwenye T tatu zile, kipi ambacho mwanamke hutakiwi kukosa ni kwa wewe unavyoona?
Mimi. Tufanyaje? Titatu.
Kwenye zile T tatu zetu zile, kipi ambacho ni muhimu zaidi mwanamke lazima uwe nacho?
Kwanza kujiamini. Hilo la kwanza. Mimi najiamini. Kwa sababu najijua nilivyokuwa mpaka nilipofikia. Kwa hiyo sijishangai. Nilikopo hivi, sasa hivi nishakuwa hivi.
Sasa hivi upo hivi.
Kwa nini nijishangae?
Uwezi
Nakula.
ukila lazima unenepe.
Lazima ninenepe. Nalizika. Nayabeba yote, mabaya, mazuri, binadamu. Unafanyaje? Kwa hiyo napenda tujivunia. Yaani ndo nilivyo. Yaani siku watu wote tupo hivi.
Ndio ulivyojaliwa. Wote mpo hivi.
Kwetu.
Kwa hiyo neno moja kwa wale ambao hawajiamini, yani wewe tunaweza kupa sasa hivi mwenyekiti wa watu wanene wanaojiamini wenye T tatu. Mwenyekiti wa watu wanene mwenye T tatu. Mwenyekiti anajiamini bara na pwani, mume anaye, mume anatamba naye, mume anampenda. Hapo unavyoambiwa mume kamwambia nampenda, yani umependeza kama ndo mara ya kwanza nakuona.
Ulijua shoga yangu?
Umeniambia sasa hivi. Neno moja kwa ambao hawajiamini, wanawake wanene ambao hawajiamini waambie.
Mimi ninachoshauri wanawake wanene wajiamini. Kwa sababu wewe mwanamke mnene ndio usivae tight, ndio usivae jeans, usivae t-shirt kama ile nilovaa mimi.
Eti.
Sio kweli.
Kujiogopa.
Atakuwa kujiamini. Kuna wanene kuzidi sisi na wanavaa tunawaona. Si kina nani?
Eti.
Mimi nimevaa leo. Yaani sio mimi navaa na anatoka. Namshukuru Mungu alhamdulillah, yani nina confidence.
Mwanamke kujiamini.
Yaani sijajali chochote hapa.
Mwanamke lazima uwe na T tatu shoga yangu. Hauna T ya nyuma, hauna T ya juu, hauna T ya kati. Wewe mwanamke gani? Kwa maneno ya mwenyekiti, sio maneno yangu.
Mkurugenzi wa Freemason sio.
Habari ndo hiyo. Shoga yangu mwanamke mweupe.
Aje mbele.
Wanawake weupe mnasifika kwamba nyie ndo warembo kuliko wote. Na wapo wanawake weusi kama mimi tena tunabisha. Mnatuonea weupe unanunuliwa. Wape neno lao wanawake weusi au wanawake ambao hawataki kuamini kwamba mwanamke mweupe ndo mzuri.
Mimi kwa upande wangu niwaambie tu, yaani kujiamini, uwe mweupe uwe mweusi.
Sana shoga yangu. Jiamini ndio kila kitu.
Ukijiamini mambo yanaenda.
Jiamini ndio pambe.
Wanawake weusi wajiamini, wanawake weupe ndo kama hivi tena.
Wanawake weupe wajiamini.
Hatari.
Ndio pambe hatari.
Mwanamke kujiamini, tumalize na hiyo shoga yangu. Unaambiwa hata uwe una rangi yako haieleweki, sijui blue bahari, sijui nyekundu ya kuba.
Wewe jiamini.
Jiamini, utapata riziki yako. Nilikuwa maeneo ya Tandale kwa tumbo kwa rais. Rais kweli kweli, ana wananchi. Rais anakuambia ili uwe rais unatakiwa uwe na ubunifu. Wewe mwenyewe umeona ubunifu wake, watu wameitika. Yaani unaambiwa saa hizi ni saa 9 za usiku lakini utasema saa 7 mchana. Watu hawajalala kwa sababu ya rais. Mimi mwenyewe nimeogopa natetemeka. Lakini nikwambie tu kama unataka uwe na uso mzuri, usiwe unaogopa ogopa kamera, tumia Wix product. Lakini kama wewe unafanya biashara unasafirisha kutoka China kuja nchini Tanzania, tumia kabisa Blue Wave Cargo. Lakini kama unataka mambo ya ndege tena, tumia Target Express, hautojutia. Ila sasa ulinzi na usalama uswahilini huku. La sasa hivi saa 9 hatujaibiwa, hatujaongoka, hatujafanya chochote. Madirisha yetu yana Emirates Aluminium, wewe uogopi. Kuna mtu nimemsikia shoga yangu ananiambia aje, huyo Nuru eti anajishaua hiyo gold yenyewe ya kuchovya
Yaani sasa hivi habari ya mjini vitu kama hivi, dhahabu za Kongo watu tunatamba nazo, sijui unaelewa, sijui unanielewa.
Kama hivi. Alafu tunapenda hatari.
na kumanya.
Basi sawa.
Alafu tunapenda
Una dhahabu ya Kongo hapo?
Kuna damu kubwa huyu hapa.
hatari.
Huku ndo Tandale huku. Huku hakuna wizi, si wenyewe wezi. Hapo tunaishi nao vile vile.
Ulolivaa hilo abaya au baibui?
Ile abaya ile babu. 50,000.
Abaya la 50,000.
Ukitaka nione maya mtariano. Mimi ndo muuza biashara, mama mtafutaji. Mambo ya mapete manini manini.
Dada, kuna tabia watu wanazifanya.
Ambazo hazipendezi. Wewe una tabia gani ambayo watu wanaifanya hauipendi, lakini leo upo na Zamaradi TV uwapashe wa kusikia, wanakuona live kabisa?
Sipendi umbea na sipendi uongo. Ehe, panapokuwa na neno la ukweli naomba niambie ukweli. Dada yangu hapa umeongea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Dada yangu sijui hivi na hivi, lakini mambo ya kuniongopea sitaki. Ehe, hilo ndo hilo la kwangu hilo.
Ushawahi kuibua mume?
Ah, nishai sana na mimi naiba sana ume za watu, wala sio nani.